Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unashuhudia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitoka mahakamani ambapo kesi yao imeahirishwa mpaka pale Mei 31, ambapo mashahidi kwa upande wa serikali wataendelea kusikilizwa tena, ikiwa mpaka leo wameshasikilizwa mashahidi watatu. Na ikumbukwe kuwa viongozi hao wanatuhumiwa kwa kosa la kuhamasisha maandamano na mkutano usio rasmi hapo mnamo Februari 16 mwaka jana katika eneo la Kinondoni Mkwajuni. Nikiripoti kutoka hapa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Grace Kuni, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.